Korona iliwatibulia wengi, mmoja wao ni MC Pilipili, mshereheshaji na mchekeshaji hodari Tanzania. Ulaji wake kwa kiwango kikubwa ulitokana na kuwa MC kwenye harusi na mikusanyiko mingine ambayo ilisimamishwa na serikali kwa zaidi ya miezi miwili sababu ya virusi vya korona. Ni kweli harusi zilisimamishwa na serikali, lakini wenye harusi zao hawakusimama kudai pesa zao za advance ambazo tayari walishamlipa MC Pilipili.
Mara yangu ya mwisho kufanya kazi ya MC mwezi wa pili.
Una harusi kama ngapi hizi ambazo washakulipa pesa zao lakini harusi hazijafanyika?
Na yani harusi kama 15. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikuwa nina hela tu za watu ambazo nilikuwa nimeshachukua kwa sherehe nyingine za kipindi cha kuanzia mwezi wa 4, mwishoni mwezi wa 5, mpaka mwezi wa 6, ambazo nyingi nilianza kutakiwa kuzirudisha, ilianza kuwa corona imeshika na haijulikani lini itaisha. Kuna baadhi ya watu ambao wananiambia bwana, naomba tunataka hela, na mimi sasa niwaambia mimi siwezi kurudisha pesa kwa sababu mimi mwenyewe sina sherehe nyingine ambayo nafanya.
Baada ya mirija yake ya pesa ya siku zote kuzibwa, ikabidi MC Pilipili aibuke na wazo la kuuza samaki.
Nilianza na kilo 30 tu kama najaribu, nikapiga matangazo mawili matatu kwa kupitia mitandao, nikaona kilo 30 zimeenda ndani ya siku moja. Nikaleta tena kilo 200. Umeona, zikaisha zote. Nimeanza Pilipili Fresh Fish ambayo imetokana na swala hili la corona. Samaki nazitoa Mwanza na Musoma.
Na umeshawahi kufanya biashara ya vyakula kama hivi?
Na nafikiri nilikipick kutoka kwa marehemu baba yangu. Sababu watu wengi hawajui, lakini marehemu baba yangu, of course ingawa si mtu ambaye namtaja sana kwa sababu ya mama, yeye amefariki. Lakini baba yangu alikuwa ni mchoma nyama na mchoma mishkaki katika sehemu ambayo inafahamika sana pale Dodoma ya Chakoni Chako. So alikuwa anachoma nyama, anachoma mishkaki, anauza supu. Na mimi wakati niko form 4 nilikuwa natoka naenda mule, nakuja naenda kunawisha watu mikononi maji ya moto na nini. So nilikuwa nafanya hizo shughuli of the kind, na ndizo ambazo zilikuwa zinatukuza na nini na kutusaidia. Lakini mama yangu pia aliwahi kuwa anasaidia sana kufanya kazi hizo, lakini pia alikuwa anauza ndizi katika hospitali ya mkoa wa Dodoma pale. So nilianza kufikiria kwamba pengine inaweza ikawa ni kitu kizuri. Kuuza samaki ni idea ya mke wangu Kitmena, ndo ambaye alianza kuiona kabla. So nikasema anyway, ngoja nijaribu, lakini hiyo ilikuwa ni baada ya kumsikia Kanye West. Nikaja gundua pamoja na show ambazo Kanye West anafanya, lakini pesa zake nyingi ameziingiza kwa mauzo ya fashion, ya nguo na hiyo Yeezy, viatu. Nikaona anyway, kumbe mimi kama msanii kama sina kitu cha kuuza, naweza nikauza jina langu. Naweza ikawa ni bidhaa nyingine ambayo naweza nikaiuza. So nikichukua kitu chochote ambacho watu wamekizoea kama cha kawaida, nikakipandikizia na jina langu, kinaenda. Na ndio maana mimi hata samaki sasa hivi ambavyo nakuwa nao, mtu anaweza akaniita Gongo la Mboto, ambapo kuna mabucha mengi hapo kati, lakini nataka samaki wa pilipili, lakini mimi sio mamao na samaki. Lakini ile brand sasa, hiyo jina ndio kama kitu ambacho kimekuwa covered.
MC Pilipili ni miongoni mwa vijana wapambanaji sana. Moja ya sifa yake kubwa ni kutokuchagua kazi.
Nina vijana ambao wanafanya. So mimi sasa hivi na deliver kuanzia kilo 5, kilo 6, kwa naweza kaenda kumuona mimi mwenyewe na nikampa na t-shirt, na sasa hivi natoa na yes, key holder ambayo ina pilipili pale kidogo hiyo pamoja na t-shirt, kama mtu atachukua kuanzia kilo 5 na zaidi.
Key holder.
Na kuanzia kilo 5 na zaidi mimi naweza nika drive gari yangu nikapeleka kwa ajili ya heshima na kujua kwamba kila mtu anayefanya hivyo anafanya kwa ajili ya respect, kwa sababu najua mtu anaweza kawa yani yeye katika nyumba yake nyuma tu kuna hiyo bucha, lakini anataka wa kwako. So nachukulia kwamba hicho ni kitu kizuri. Lakini na vijana, nilianza na kijana mmoja ambaye anakuja anafika, na kila anapopiga simu anaenda kufanya deliver, anapeleka. Sasa hivi mpaka wamefika vijana 5.
Millard Ayo, Ayo TV, Dar es Salaam.